Nakumbuka siku hiyo mama aliitwa nyumba ya jirani yetu. Mara nyingi mama alipokuwa akiitwa kwenye nyumba hiyo kulikuwa na mambo mawili. Aidha kulikuwa kuna simu toka mbali au kulikuwa na taarifa ya kuwepo kwa shughuli kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo aliitwa kupewa mwaliko yeye kama yeye na kuombwa awatangazie majirani kuhusu shughuli hiyo. Baada ya kurudi mama aliniambia, Sara, kuna safari ya Dar es Salaam. Shangazi yako anataka uende ukasome ufundi wa kushona nguo za kike, za kiume na za watoto. Anasema yeye ana duka kubwa la kushona nguo, kwa hiyo utakapofuzu tu ajira ipo hapo hapo kwake, hivyo jiandae. Amesema kesho jioni atatuma nauli. Kwa hiyo wewe utaondoka kesho kutwa asubuhi. Msikilizaji, jina langu naitwa Sara. Na mkasa huwa leo nimeamua kuita kwa jina la Nimekoma kwenda kuishi kwa shangazi. Niliruka majivu nikakanyaga moto. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Huyu shangazi ni dada wa baba yangu mzazi. Ndiyo maana mimi namuita shangazi, kazaliwa tumbo moja na baba. Ila yeye ni mkubwa kuzaliwa. Habari hizo za kuja Dar es Salaam zilinifurahisha sana. Sikuwahi kuwa na ndoto ya kufika Dar, lakini nilitamani sana siku moja ifike iwe hivyo. Basi siku hiyo niliyopata habari kutoka kwa mama, nilijiandaa kwa kila kitu. Nilimuomba mama pesa, nikaenda dukani kununua mfuko mkubwa tayari kwa safari ya Dar es Salaam kusoma. Nikiwa naishi nyumbani kwa shangazi ambaye niliambiwa ni mtu mwenye uwezo wake. Nakumbuka usiku wa siku ya kuamkia safari yangu hata sikulala. Niliona hakukuchi. Kila mara nilishtuka kusikiliza majogoo. Kifupi nilishachoka kuishi kule, niliwaza kuwa Dar kuna maisha mazuri, hivyo baada ya kusoma ningepata kazi ambayo ingeniwezesha kupata pesa ya kuwatunza wazazi wangu, yani baba na mama ambao hawakuwa na uchumi mzuri. Kesho yake jioni pesa ya nauli ilitumwa, ya kutumia njiani na ya kununua simu ya kitochi kwa ajili ya mawasiliano. Pesa ilitumwa kwa yule yule jirani, na alishamtuma kijana wake mmoja kwenda kuitoa. Kwa hiyo mama aliitwa kwenda kuichukua na kupewa maagizo yake. Yule yule kijana alitumwa kwenda kuninunulia simu na laini. Wakati ule ilikuwa mambo ya kusajili kwa namba za NIDA bado. Ilikuwa ni vitambulisho vya kupigia kura. Basi aliponiletea simu yenye laini sikupata tabu kuitumia. Kwa vile kuna binti mmoja wa rika langu alikuwa anamiliki simu na nilikuwa nikiitumia tumia mara kwa mara. Na hatimaye siku ya safari ilifika. Mama ndiye aliyenipeleka stendi ambako nilipanda basi la kunifikisha Dar. Mtu ambaye angenipokea Dar es Salaam niliambiwa ni mume wa shangazi, yaani baba shangazi yangu. Nilipewa namba yake kabisa na yeye alipewa namba yangu mpya. Pale stendi niliagana na mama, nakumbuka mama aliniambia, unakwenda Dar kule mambo ni mengi, kawe makini, hasa wanaume, na kutakia safari njema Sara. Niligundua mama alikuwa akilia machozi pale aliponiambia maneno hayo na kunitakia safari njema. Nilimwambia mama, usilie mama yangu. Mimi nitakuwa makini, iko siku nitarejea, tutaonana tena, niagie kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa hayupo nyumbani siku hiyo. Tangu jana yake jioni hakurudi. Lakini mchakato wangu wote alikuwa na ujua na aliupa baraka zote. Akaniambia, kwa sababu una simu, ukipata tatizo lolote huko usiache kunipigia simu.
Nikamwambia sawa mama yangu. Safari ilianza dakika chache baada ya mama kuondoka. Maana dereva alipopiga honi tu mama akashuka. Awali tulipanda wote ndani ya basi, kwa hiyo maongezi yetu yalikuwa ndani ya basi. Nilizitazama nyumba za mji wa Tanga kwa kumbukumbu. Hadi tunapita viwanda vya saruji au simenti. Tunapita Pongwe, mimi nilikuwa nikitazama nje tu. Siti niliokaa pembeni yangu alikaa kijana mmoja kama kaka yangu tu. Basi lilipoanza safari tu na yeye alianza kunisemesha mambo mbalimbali kuhusu mimi. Aliniuliza, binti, unaitwa nani? Nikamjibu naitwa Sara. Akaniuliza, unafika Dar kabisa? Nikamwambia ndio, kwani vipi kaka? Akasema hata hakuna tabu. Nataka tufahamiane tu, mimi pia nakwenda hadi mwisho wa gari. Mwisho wa gari ndiko unakokaa? Nilimuuliza swali. Akajibu hata. Nikishashuka napanda daladala na kwenda kwangu. Nikamuuliza huku Tanga ulifuata nini? Akasema huwa nakuja kufanya biashara zangu mwenyewe, lakini pia kuna mtu namfuataga. Nikamwambia mimi nakwenda kusoma chuo. Akaniuliza kwa hiyo utafikia chuoni? Nikamwambia nitafikia kwa shangazi yangu na ndiye atakayenipokea stendi. Sawa, mimi naitwa Dayo au Mr. Dayo. Nikamwambia sawa, mimi kama nilivyokuambia naitwa Sara. Na wakati safari ikiendelea, yule kaka akawa anaongea na simu. Mazungumzo yake yalionekana anamuuliza mtu kama dawa aliyompa itafanya kazi kweli. Maana ana wasiwasi mambo yanaweza kumwendea vibaya, kwa sababu mpinzani wake ana nguvu kubwa sana kuliko yeye. Niligundua kuwa yule kaka alikuwa akiongea na mganga wa kienyeji ambaye alimpa dawa za kujitengeneza na mambo yake ya kibiashara, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ni mfanyabiashara. Basi karibu kila baada ya muda fulani aliongea tena na simu na mtu huyo huyo wa dawa, ambaye alikuwa akimuuliza maswali yale yale ya kuhusu matumizi ya dawa aliyompa. Baada ya safari ndefu tulifika stendi ya Dar es Salaam. Kabla hatujaamka kwenye siti zetu ili kushuka, yule kaka akaniomba namba yangu ya simu. Nikamwambia nitajie yake ni mbipu kwa sababu namba yangu sikuwa nimeishika kichwani kwa vile ilikuwa mpya. Sasa Sara, itabidi uwe unanipigia mara kwa mara ili tufahamiane zaidi. Yule kaka aliniambia maneno hayo, nikamjibu sawa, nitakuwa nakupigia. Akaingiza mkono kwenye mfuko wa shati akatoa shilingi 10,000, kisha akanipa huku akisema, hii utanunua vocha. Nikamwambia na kushukuru sana kaka. Hapa nitaomba niongeze jambo moja kabla ya kuendelea kusimulia kisa changu hiki. Mpaka nafunga safari toka Tanga kuja Dar es Salaam, nilikuwa bado nina usichana wangu. Sikuwa nimeondolewa usichana wangu na mwanaume yeyote yule. Hata wale vijana walikuwa kinifuatafuata nilikuwa nawasumbua tu. Hakuna alifanikiwa hata kunishika. Wakati huo nilikuwa nina miaka 22. Nikamwambia lakini laini yangu ni namba mpya, alinisajilia mtu. Kwa hiyo sijui, ndiyo maana nimekubipu. Hayo maneno nilimwambia yule kaka, akasema haina shida. Akaangalia simu yake, akaniandikia namba kwenye karatasi, akanipa namba yangu mpya. Na hatimaye tulikuwa tumefika Dar es Salaam. Tulishuka wote, mimi mtu ambaye alikuwa mbele yangu wakati wa kushuka ni yule kaka, yule Mr. Dayo. Chini nje ya basi niliona abiria wakipokelewa na ndugu zao mbalimbali. Wapiga debe na madereva teksi waliniuliza ninapoelekea. Sikuwajibu kitu, nilitikisa kichwa kuwa siendi popote, nipo tu. Basi kwa mbali nilimwona mume wa shangazi akija liliposimama basi na watu wakishuka. Bahati nzuri nilishawahi kumwona mume wa shangazi yangu.
Kwa hiyo naweza kusema nilikuwa namjua kwa sura. Ila sasa mimi nilijua atakayekuja kunipokea ni shangazi mwenyewe, lakini ikawa sivyo. Lakini aliyekuwa akinipigia simu njiani ni shangazi yangu. Nikawa namuuliza yule kaka tulipo, halafu namjibu shangazi. Basi mume wa shangazi alinikumbuka sawasawa. Akanifuata mimi na kunipokea begi langu lenye nguo. Alinipa mkono, tulisalimiana. Akanionyesha gari lake mahali alipolisimamisha. Tulitembea hadi kwenye gari. Yeye alizunguka upande wa abiria, akanifungulia mlango nikapanda. Kisha akaenda kupanda upande wake wa dereva. Wakati anaondoa gari akaniambia yeye alifika pale stendi dakika 20 kabla basi nilopanda halijafika. Kwa hiyo alisubiri kwa muda huo wa dakika 20. Na alikuwa akisema hayo huku akiangalia saa yake ya mkononi kwa ajili ya kujiridhisha kwamba anachokisema ni sawasawa. Kusema ukweli, sauti yangu ilijaa uchovu mkubwa kwa safari. Mimi sikuwahi kusafiri umbali mrefu kama ule wa kutoka Tanga hadi Dar es Salaam. Nilizaliwa Tanga, nikakulia Tanga, nikavunja ungo Tanga. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kuolewa Tanga, kuzaa watoto Tanga, kufia Tanga na kuzikwa Tanga. Nilimpa pole kwa kunisubiri muda huo wa dakika 20, akasema asante sana, kisha akasema, mimi naitwa Msangiba, ni mume wa shangazi yako, akamtaja jina. Kisha akaendelea kusema, naamini bado unanikumbuka au umenisahau. Nilimjibu hapana baba shangazi, na kukumbuka sana. Ila umenenepa sana, sio kama siku zile ulipokuja nyumbani. Mume wa shangazi alicheka. Hapo gari lilikuwa limeshika njia kwenda nyumbani kwake. Nilitamani sana kufika nyumbani kwa shangazi ili nikapaone palivyo, maana sikuwahi kufika. Ila yeye shangazi na mumewe waliwahi kuja nyumbani kwetu nguvu mali kule Tanga. Kwa mwonekano mume wa shangazi alikuwa mweusi hivi, tena mfupi halafu mnene, lakini unene wake huwezi kusema ni bonge. Basi tulifika nyumbani kwa shangazi. Mume wa shangazi mwenyewe aliegesha gari getini. Akashuka kwenda kufungua geti kubwa. Ijapokuwa nilimwambia nishuke mimi nikafungue, lakini alikataa. Hili la yeye kushuka kwenye gari na kwenda kufungua geti ili gari liingie kuashiria kuwa ndani ya nyumba ile hakukuwa na mtu mwingine zaidi yake. Sikushuka kwenye gari. Alipomaliza kufungua alipanda akaliingiza gari ndani. Basi baada ya kuegesha gari, mume wa shangazi alichukua begi akanifungulia mlango wa mbele upande wangu, akaniambia shuka Sara, tumefika. Kusema ule ukweli, nilikuwa siamini kama nilikuwa nimeshafika Dar es Salaam. Wale watu niliwaona pale stendi, sijawahi kuona watu wengi kwa wakati mmoja kama siku ile. Baada ya kushuka, yeye alikwenda getini kulifunga. Kisha akanishika mkono tukaingia ndani pamoja. Yeye alifungua mlango mkubwa na funguo. Akanipeleka moja kwa moja kwenye chumba ambacho aliniambia kitakuwa changu cha kulala siku zote pindi nitakapokuwa pale nyumbani kwao. Nilifurahi sana, chumba kilikuwa kikubwa. Ndani kilikuwa na feni ya chini, meza ndogo na kabati. Jinsi kilivyokuwa ilionyesha wazi kwamba kiliandaliwa kwa ujio wangu. Sasa tulikuwa wote chumbani. Mume wa shangazi alikuwa akinionyesha jinsi ya kuwasha na kuzima feni, kuwasha na kuzima taa ya chumbani, na jinsi ya kufungua kabati la nguo. Hata asingenielekeza ningejua tu. Kisha akasimama huku akiniangalia. Na mimi nikamwangalia, tukaangaliana, nikamuuliza swali. Shangazi yuko wapi?
Akaniambia shangazi yako na dada wa kazi wamekwenda shuleni kwa binamu yako. Binamu aliyemsema ni mtoto wao wa kiume ambaye ni mkubwa kwangu. Alinipita kama miaka 7 katika kuzaliwa. Huyo ndiye binamu yangu ambaye shangazi na dada wa kazi walimfuata chuoni. Nilishangaa kumwona mume wa shangazi akikaa kwenye kitanda ambacho alisema kitakuwa changu. Lakini sikuonesha mshtuko wa wazi kwa sababu nilitaka kuamini kwamba huenda ni ustaarabu wa ndani wa nyumba yao. Kwa hiyo mimi nilibaki nimesimama tu hapo. Ikumbukwe tulikuwa chumbani. Baba shangazi akaniambia, na wewe Sara, kaa kitandani. Mimi ni mtu wa heshima zangu kwenye nyumba hii. Nataka kukuomba jambo moja tu, lakini nakuomba sana kaa kwanza. Wakati akisema hayo alikuwa akipiga piga kitanda na kiganja cha mkono kama kuniashiria kukaa. Niliamua kukaa ili kumsikiliza. Akaniambia, wewe umekuja hapa mjini kutafuta maisha. Najua umeshaambiwa utakachofanya, si eti? Nilimjibu, ndiyo baba. Nimeambiwa nitajifunza kushona halafu nitaajiriwa kwenye duka la ushonaji la shangazi mwenyewe. Akasema sawa sawa kabisa, sasa sikia. Ili mambo yako yaende vizuri, lazima utusaidie na sisi mambo yetu yaende vizuri. Hakuna utajiri unaokuja kwa urahisi hivi hivi. Nilimuuliza, una maana gani baba shangazi? Akasimama akanibeba kwa nguvu na kunilaza juu ya kitanda. Kisha akalazimisha kunivua nguo zangu zote. Nilipojaribu kutaka kupiga kelele, akaniziba kinywa kwa kiganja cha mkono. Akaniambia kwa sauti yenye ukali, Sara, hata ukisema upige kelele ni kazi bure tu. Hapa lazima nitimize matakwa ya dawa za mganga wangu. Lazima niingize sehemu yangu ya siri kwenye nyeti yako. Kilichoonekana huyu baba shangazi alishapanga mapema kabla sijafika Dar kunitendea uovu ule. Yaani tangu nipo Tanga sijafika Dar alishapanga kunitendea ukatili. Nilianza kuingiwa na wasiwasi juu ya mwenendo wa baba shangazi kwa kile alichokisema. Ilionekana wazi kwamba alitaka nifanyie ngono kinyume na maumbile kwa masharti ya mganga, mimi sikukubali. Baba shangazi akafanikiwa kunivua nguo kwa nguvu. Kisha akanisindilia singrendi yake kinywani mwangu ili nisipige kelele. Nilijitahidi sana kujiokoa, lakini sikuweza kumshinda. Akafanikiwa kunivua nguo zote na kubaki bila nguo hata moja. Nililia ndani ya kinywa kilichofumbwa na singrendi yake. Wakati wa harakati za kuniingilia kimwili, baba shangazi alitoa kikopo cha mafuta ya mgando na kuniweka sehemu za siri. Kisha akanifanyia ukatili wa kuniingilia kwa ukatili mkubwa sana. Nilipoteza fahamu, sikujua kilichoendelea. Nilipokuja kuzinduka, nilijikuta nimechafuka mno kwa damu. Lakini nilikuwa nimelala kwenye godoro ambalo halina shuka hata moja. Ina maana mashuka yote aliyatoa wakati nimepoteza fahamu. Nililia sana sana. Nililia sana kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana yasiyosemekana. Maumivu yasiyopimika kwa maelezo ninayoyasimulia. Nilijilaza kifudifudi huku nikilia sana. Nilihisi kulala chali angerudia tena kunitendea ule ukatili wake. Nilimwambia huku nikilia, mimi nataka kurudi nyumbani kwa mama. Kumbe mmeniitia huku Dar ili mniumize. Nikaendelea kulia kwa kilio cha kwikwi kwa sababu baba shangazi alisema nikiendelea kulia atapanda tena kitandani ili aniingilie tena, ili dawa yake ifanye kazi vizuri zaidi. Wakati anayasema haya alikuwa amesimama chumbani. Alikuwa amevaa suruali tu. Ile singrendi aliyoniingiza kinywani aliishika mkononi. Shati lake lilikuwa chini pia.
Mashuka aliyoyatoa kitandani sikujua alipokuwa ameyapeleka. Moyoni nilisema akija shangazi lazima nimwambie alichonitendea mume wake. Lazima anikatie tiketi nirudi nyumbani. Na nikifika nyumbani nitasimulia kila kitu, nilisema lazima. Mume wa shangazi akiwa bado amesimama akaniambia, sasa mambo yangu yatakwenda vizuri sana, lakini pia na mambo yako. Sara, sio kwamba mimi napenda haya bali nafanya ili kulinda utajiri wangu. Kitu nilichogundua ni kwamba tulifika pale nyumbani saa 6 mchana na muda ule ilikuwa saa 11 jioni. Hapo sikuwa nimekula chochote tangu nifike. Zaidi ya ndizi mbili na mishikaki miwili niliyokula njiani sehemu ambayo kondakta wa basi alisema tushuke kuchimba dawa kwa dakika 10 tu. Hii ina maana baada ya mume wa shangazi kunitendea ukatili ule, nilipoteza fahamu kwa masaa 5. Ina maana muda wote mimi nilikuwa niko nusu mfu. Mume wa shangazi alinishika mkono na kunilazimisha niamke kitandani, huku akinitishia kwa maneno yale yale kwamba nikikataa ataniingilia tena. Niliinuka na kukaa. Nilimudu kukaa kwa sababu kwa mbali maumivu yalipungua. Lakini moyo wangu ulisononeka sana. Uliumia sana. Nilijawa na uchungu mwingi. Nilijiondoa thamani miongoni mwa binadamu. Nilipoangalia chini niliona viboksi viwili, kimoja kiliandikwa Diclofenac gel, kingine sikukishika jina. Pia nikaona karatasi kama la mswaki limeandikwa syringe. Pembeni yake kama kuingia mvunguni mwa kitanda, kulikuwa na sindano ya kuingiza dawa mwilini mwa mgonjwa na kichupa kidogo cha dawa. Baada ya dakika kadhaa geti kubwa liligongwa, baba shangazi akatoka. Ndipo nilipojikagua vizuri na kugundua nilikuwa nimeingiliwa hadi kuondolewa usichana wangu. Lakini pia nilichomwa sindano na sehemu ya siri nilipakwa kama mafuta mazito. Baada ya dakika kadhaa mlango ulifunguliwa. Baba shangazi akaingia akiwa amebeba chakula kwenye karatasi kama lile la ndani ya boksi cha sigara. Mkononi mwingine alishika maji na kibakuli akaniambia, "Kula chakula Sara." Nilikataa na kuanza kulia upya. Akaniuliza, kwa hiyo unataka kuliweka hili jambo moyoni hadi muda gani Sara? Nilishakwambia lengo la mimi kufanya hivi. Mganga aliniambia nimwingilie binti yangu. Wewe Sara unajua mimi sina binti. Nikaambiwa nimwingilie hata mwanamke yeyote mwenye matatizo ya afya ya akili, yani kichaa. Nimeshawaingilia vichaa 9. Wa 10 nikanusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Ikabidi niachane nayo. Sasa utajiri wangu umekuwa ukiporomoka kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo ujio wako Sara ni ukombozi wa mali zangu, maana wewe unaniita mimi baba. Lakini mimi sio mtu mbaya kama unavyonifikiria. Ndiyo maana nimekuchoma dawa za kukuondolea maumivu, nimekupaka dawa hiyo na kukunywesha pia. Baada ya muda mfupi simu yake iliita. Akainuka na kufungua mlango akatoka nje kabla hajapokea. Nilijua mtu aliyempigia ni shangazi, maana niliona jina lake juu ya kioo cha simu. Lakini alipotoka hakufunga mlango. Hivyo nilisikia alichokuwa akiongea naye. Tayari, hakuna wasiwasi, vipi nyie bado? Si nimekuambia tayari? Yupo, amepumzika zake. Sauti hii ya baba shangazi nilisikia hadi wakati anafungua mlango kurudi chumbani. Wewe uko wapi? Aliuliza akiwa chumbani sasa. Haya, alisema baba shangazi na kukata simu. Nikawa nayarudia maneno ya baba shangazi alipokuwa anamjibu mkewe, kwamba tayari hakuna wasiwasi.
Yupo amepumzika zake. Nilijiuliza sasa tayari nini na hakuna wasiwasi wa nini. Hapo mimi nilikuwa nagugumia kwa kukibana kilio cha sononeko langu la ukatili niliotendewa. Kama simulizi hii ningesimulia mwezi mmoja baada ya ukatili ule wa baba shangazi, nisingeisimulia hivi ninavyoisimulia nyakati hizi. Basi baada ya kukata simu eti baba shangazi akasema, lakini pamoja na yote haya niliyokutendea Sara, halafu pamoja na umri wangu huu, nataka nikuambie ukweli toka moyoni Sara, sijawahi kupenda msichana mbichi kama wewe. Huku nikiwa nalilia chini kwa chini nikamwambia, yaani baba kunipokea leo leo unaniambia unanipenda. Hivi mimi si mwanao tu. Halafu na ukatili huu baba kweli? Lakini tambua nakupenda sana Sara. Naomba uache hizo habari baba. Na kuheshimu sana tena sana. Wewe ni baba yangu. Mimi nataka kurudi nyumbani Tanga. Na yeye akasema, najua unaniheshimu sana Sara. Ila kukwambia nimetokea kukupenda sina maana mbaya. Ila nimetokea kukupenda tu. Nikamwambia baba umenikosea sana. Akaniambia sikiliza Sara, ili kukuonesha na kupenda shika hizi. Alitoa pesa za noti mfukoni. Katika maisha yangu sikuwahi kuziona noti nyingi kiasi kile. Kisha akanipa, lakini nilikataa kuzipokea. 1,000,000 hii chukua ni yako Sara. Aliniambia, nikakataa katakata kupokea. Hapana, sitaki cha kupewa. Nataka nifanye kazi nilipwe mshahara wangu na hicho ndicho kiapo changu kwa wazazi. Nilimwambia baba shangazi. Akasema mimi nimekuelewa Sara. Ila nataka niwe na wewe hapa kama dakika 5 ili nihakikishe umetulia ndipo nitoke humu chumbani mwako. Niliumia sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu katu sikufikiria kama mume wa shangazi yangu, dada wa baba yangu, angediriki kunitenda vile mimi mwanae, mtoto wa shemeji yake. Ghafla nilihisi kulegea mwili. Macho yangu yalijaa usingizi mzito. Nilipotaka kumwambia baba shangazi ninavyojisikia, sikuweza kutoa sauti na sikujua nini kiliendelea. Hivyo nilipoteza tena fahamu. Nilipokuja kurudiwa na ufahamu wangu, niliangalia huku na kule, sikumuona baba shangazi chumbani. Nilichukua nguo zangu na kuzivaa haraka haraka, maana muda wote alinizuia nisivae. Sikujua alimaanisha nini kunizuia nisivae nguo zangu. Pale pale nilianza kulia machozi. Nilijutia baba shangazi kuniondoa usichana wangu. Baba shangazi aliniingilia kwa nguvu bila ridhaa yangu. Nililia sana huku nikihisi machungu ya moyo. Japo hakuwepo, lakini nilisema kwa sauti, najua ulichonifanyia baba shangazi, mimi kosa langu nini? Kukubali kuja huku Dar. Naomba nirudisheni nyumbani. Siwezi kusoma tena hapa Dar. Tena nitakushtaki umenibaka na kunitoa usichana wangu. Mimi nataka kurudi nyumbani. Nilisema maneno hayo huku nikiendelea kulia. Sikujua kama kuja kwangu Dar siku ya kwanza tu ningekutana na ukatili ule wa baba shangazi yangu. Niling'ang'ania kuondoka kurudi nyumbani kwetu Tanga, nikachukua simu yangu na kumpigia Mr. Dayo. Simu yake iliita bila kupokelewa hata niliporudia kupiga tena. Mara baba shangazi aliingia chumbani. Tulipokutana macho aliniambia, hebu shika hii hela kwanza, halafu nitakwambia kitu baada ya kukupa maelekezo zaidi. Nilikataa, akarudia, hebu shika hii nikwambie kitu. Nikiri wazi kuwa niliendelea kukataa kupokea rushwa yake, huku nikimwangalia kwa macho yaliyojaa machozi ya hasira.
Akasema, Sara, mimi pia ni binadamu kama wengine. Ni dhaifu kama wengine na sijakamilika. Ni mwanaume kama wanaume wengine pia. Niwe jasiri au niwe mlegevu, lakini nafasi yangu iko pale pale kwamba ni dhaifu tu. Kwa hiyo nakuomba achana na mpango wako wa kurudi kwenu Tanga. Wewe baki hapa nyumbani uanze chuo. Mimi pia najutia kitendo changu, lakini sina namna tu. Iwe kesho au kesho kutwa sina namna. Akaniambia niende bafuni nikaoge kwanza ili nikae sawasawa. Lakini kabla sijaenda kuoga, baba shangazi alipigiwa simu na shangazi. Nilimsikia akisema hivi, mbona hamfiki sasa, amekwamia wapi? Na kisha nikamsikia akisema sawa. Basi nilikwenda kuoga bafuni ambako alinionesha. Nikarudi na kuvaa nguo nyingine. Wakati huo sikuwa nasikia maumivu kwa sababu ya zile dawa. Sasa hali ikiwa kama imetulia vile mle ndani ya nyumba, lakini bado maumivu yalikuwa ndani kwa ndani ya moyo wangu. Kile chakula nilishakila chote na baba shangazi alitoa mfuko na aliniletea mashuka mengine. Pia aliviokota vile vitu vitu vya chini. Nilijua alikuwa akiweka mazingira sawa ili shangazi asijue kitu kilichotokea. Lakini mimi nilipanga kumwambia tu shangazi na kuomba nirudi nyumbani. Na mara akaingia shangazi akiwa ameongozana na msichana mmoja. Nikajua ndiyo yule ambaye niliambiwa ni dada wa kazi aliyekwenda naye chuo kwa binamu. Shangazi alinikumbatia sana, lakini alishangaa kuniona nikiwa katika hali ya mtu niliyetoka kumwaga machozi muda mchache nyuma. Hujambo Sara mwanangu, alinisalimia shangazi tukiwa bado tumekumbatiana. Nilimjibu mimi si jambo shangazi yangu, shikamoo. Marahaba, mbona kama ulikuwa unalia, vipi? Aliniuliza swali hilo ambalo lilinirudishia kumbukumbu ya nyuma kwenye tukio la kikatili zaidi ambalo alilonitendea mume wake. Nilimwangalia baba shangazi kisha nikamjibu, ni uchovu tu wa safari shangazi. Sijawahi kusafiri mwendo mrefu kama wa leo. Nilijua endapo ningeamua kusema ukweli pale pale na muda ule ule, lazima ndoa ingevunjika siku ile ile. Hata hivyo shangazi aliniangalia kwa macho kama aliyekuwa akinikagua. Sikujua kama alishtukia au vipi. Asante sana shangazi. Nilimjibu shangazi huku nikiyazuia machozi yangu yasiniumbue. Na kisha kuleta maswali mengi kwa shangazi. Kitu ambacho nilikigundua kwenye nyumba ile licha ya shangazi kuja ni ukimya na utulivu mkubwa uliotawala. Karibu sana Sara mwanangu. Hapa ndiyo nyumbani kwetu, sisi tunaishi watatu tu, mimi, baba yako na dada. Nduguyo yupo chuo na wale wawili wadogo wapo boarding sekondari, najua unajua. Nilimwambia najua, lakini ukweli ni kwamba sikuwa najua chochote. Kuwajua ndugu zangu ndiyo nilikuwa nawajua, lakini kuhusu elimu sikuwa najua. Shangazi alinitembeza store, jikoni, kwenye vyumba vya wageni hadi kwenye chumba chake na mumewe, kisha alinipeleka uani. Basi tulivyomaliza nilikwenda chumbani kwangu. Sikuweza kulala, nilijiwa na mawazo ya kutoroka. Kwani nilijua pale nimekamatika, nitanyanyasika na sitakuwa na amani ya kuishi pale. Baadaye nilipanda kitandani na kuutafuta usingizi. Mawazo yalinisonga hasa nilipokumbuka tukio la kuingiliwa kwa nguvu. Nilitamani nimwambie shangazi kila kitu kuhusu mume wake na ukatili alionifanyia, ili nisiendelee kubakwa na mumewe. Hata hivyo nikahisi nitajichochea na huenda angenipiga.
Atakapotambua nimefanya ngono na mume wake. Nilijiona kwamba mimi sina hatia licha ya kutoamini hilo. Saa 2 usiku shangazi aliniita sebleni kwenye meza ya chakula. Akanielekeza namna ya kujipakulia chakula changu, nilifanya hivyo. Na asubuhi niliamka kama watatu. Msichana wa kazi alishaamka. Alikuwa anaandaa kifungua kinywa, lakini bado nilikuwa na msongo. Nilimsalimia dada wa kazi, lakini jibu alilonipa nililishangaa sana. Aliniambia pole sana dada. Haya ndiyo maisha ya hapa jinsi yalivyo. Nilibaki na maswali mengi sana kichwani mwangu. Nilijiuliza kwa nini dada wa kazi alinipa pole ya jambo ambalo sikuwa nalijua. Halafu akasema ndiyo maisha ya pale. Nilimuuliza pole ya nini? Akasema najua kila kitu. Huyu baba anapenda sana wasichana. Hata mimi nilipofika aliniingilia. Halafu kama vile ilivyokuwa leo mama hakuwepo. Kwa hiyo nilipoona mashuka kule bafuni nikajua na wewe umekumbana na tabu kama yangu. Maneno hayo nikazidi kuwa dhaifu kabisa, dhaifu sana tena mnyonge mkubwa. Siku ya pili tangu nifike Dar. Nakumbuka asubuhi ya siku hiyo baada ya baba shangazi kuondoka. Shangazi aliniita chumbani kwangu. Niliingia chumbani kwangu, akafunga mlango kwa funguo, akaniambia, binti yangu Sara, hapa umefika nyumbani kwako. Hapa kuna mambo mawili makubwa. Hutakiwi kuwa na mahusiano na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Yaani kama utakuwa na uhusiano wa kimapenzi na Isaya, basi usiwe na uhusiano na Ali kwa wakati huo huo mmoja. Hilo moja. Pili, humu ndani hatutaki umbea. Hatutaki maneno ya huku kuyapeleka kule, ni hatari. Nilimjibu shangazi pale pale. Mimi sina tabia ya kwenda kwa majirani kuongea. Akasema sina maana hiyo, hapa ndani tunaishi watatu, nilimwelewa. Basi tulitoka chumbani wote na mimi nilikwenda kuendelea na mambo mengine. Hata hivyo ishara ya hatari bado ilinisumbua. Nilijaribu kuichunguza ile nyumba ili nione kama ningeweza kutoroka, lakini sikuona. Wiki mbili baada ya kuanza kusomea ushonaji. Siku hiyo ilikuwa Jumapili, huwa hatuendi chuo. Baba shangazi akiwa hayupo, shangazi aliniita kwenye chumba cha msichana wa kazi, dada wa kazi naye alikuwepo. Akaniambia, sasa nataka nikwambie jambo moja. Hapa kwangu kila kitu kipo humu ndani. Kwa hiyo hutakuwa na safari za gengeni wala dukani. Kwanza hakuna magenge huku. Sawa shangazi, nilimjibu hivyo. Akasema kingine nilitaka kujua, una mwanaume huko Tanga ulikotoka? Nilimwambia hapana shangazi. Muda wote huo msichana wa kazi alikuwa akiniangalia mimi ninavyojibu na akimwangalia shangazi anavouliza. Siku moja shangazi alikuja chumbani usiku akaniambia, Sara, naomba tulale wote. Nilisogea ukutani akapanda kulala hadi asubuhi. Akatoka kurudi chumbani kwake, alifanya hivyo mfululizo. Nilichoamini mimi, shangazi alikuja kulala chumbani kwangu kwa sababu alijua baba shangazi huwa ananifuata usiku kunitaka kimapenzi. Kwa hiyo alikuwa akinilinda mimi. Siku nyingine tukiwa kitandani kabla ya kupitiwa na usingizi, shangazi aliniambia maneno haya: mwanangu Sara. Nikasema abe shangazi. Akasema kuna mambo nataka kuzungumza na wewe. Naomba usishangae mimi kuja kulala humu chumbani kwako. Baba yako si mzima, kwa hiyo hanipi haki yangu ya ndoa. Ndiyo maana nahangaika kuja kwako, kwa vile mimi naye ni binadamu kama wengine, nina hisia, ninataka, nina uhitaji kama wengine tu. Nilimpa pole shangazi kwa hayo mambo.
Lakini swali langu kichwani lilikuwa, sasa mimi ndio nitakupa. Basi usiku mmoja shangazi akanifanyia matendo ya ajabu sana. Aliniambia nimkumbatie. Nikamkumbatia, lakini nikiwa na mshangaa kwa hitaji lake hilo. Katika kumkumbatia huko akaniambia nipapase kifuani. Nikampapasa kifuani, mara akaniambia, ingiza kidole chako kimoja ndani ya sikio langu halafu kichezeshe chezeshe. Nilipofanya hivyo nilimwona shangazi akihangaika kurusharusha miguu hadi akajinyosha. Nilielewa kuwa shangazi alitaka nimfanyie vitendo vya usagaji. Akawa anamaliza haja yake. Kiukweli nilishangaa sana. Ilikuwa usiku lakini sikupata usingizi, mawazo yote yalikuwa kwa shangazi. Kweli mimi namsaga shangazi yangu, dada wa baba yangu. Yalikuwa ni maajabu ya karne. Na kuhusu baba shangazi sasa na ukatili wake kwangu. Siku nyingine aliniingilia kimwili store. Siku nyingine kwenye bustani ndani, uwani, siku nyingine chumbani kwake shangazi akiwa katoka. Mara zote dada wa kazi pia alikuwa anatoka. Baba shangazi alinifanyia hivyo mara kadhaa na kulala chumbani kwangu hadi kuna kucha. Na yeye ndiye alikuwa akienda kumwamsha mkewe ambaye hakujua kama alilala peke yake. Wakati baba shangazi akiyatenda hayo, shangazi naye kila alipopata nafasi aliniita chumbani kwangu na kumsaga hadi alipotosheka. Siku moja nilijipa ujasiri wa kutoroka. Shangazi alikwenda mjini na dada, baba alikwenda wapi sijui. Nilitia nguo zangu zote kwenye begi. Niliamua kutoroka ili kujiokoa na utumwa wa pale nyumbani. Wakati huo hapakuwa na mlinzi getini. Kwanza nilichukua simu yangu. Nikachukua kile kikaratasi alichoniandikia Mr. Dayo nikampigia. Alipokea kwa sauti nzito. Kisha nikamwamkia, shikamoo, naitwa Sara. Ulinipa namba yako kwenye basi kutoka Tanga. Akaniuliza uko wapi, mbona sijawahi kukupata hewani? Nilimwambia mwenzio nina matatizo kaka yangu. Kuna watu wananifanyia ukatili wa kijinsia. Akaniuliza ni akina nani hao, umeshawaripoti polisi? Nikamwambia bado. Akaniambia kama naweza nitoke hata kwa kuibia hadi maeneo ya Mwenge halafu nisimame popote. Yeye akifika pale atanipigia simu. Nilitoka nikiuliza kwa watu jinsi ya kufika Mwenge. Nilipofika tu akanipigia simu. Nikamwambia nimefika. Akasema nimpe simu mwenyeji yeyote, nikampa kaka mmoja akaongea naye. Alipokata simu yule kaka akaniambia, kasimame pale gereji anakuja. Gereji haikuwa mbali. Nikaenda kusimama pale kwenye gereji. Baada ya dakika kadhaa tu alifika akiwa na gari, akaniambia ingia twende. Nilipokaa kwenye siti tu pale pale bila kupoteza muda. Nilimsimulia Mr. Dayo magumu ya kwa shangazi yangu. Akaniuliza una uhakika gani kwamba kweli ni shangazi yako? Nilimwambia baada ya baba akazaliwa yeye. Basi yule kaka aliendesha gari hadi nyumbani kwake. Aliliegesha mahali tukaingia sebleni kwake. Kwa hiyo Sara, unataka kuniambia kuwa shangazi yako na mume wake wote walikuwa wanakutendea ukatili wa kijinsia? Ndiyo anko wangu. Wote kila mmoja kwa nafasi yake. Mr. Dayo alinionyesha chumba changu cha kulala. Na niligundua nimeingia kwenye nyumba ya mwanaume ambaye hajaoa. Maana kabla hatujafika kuna mahali alinunua chipsi kuku mbili na maji ya kunywa chupa kubwa. Baada ya kula chipsi kuku aliniambia nikalale ili kupumzika. Alisema hata yeye anakwenda kulala. Mpaka hapo nilikuwa nimezima simu ili nisipatikane na shangazi. Hivi anko, wewe huna mke?
Nilimuuliza wakati nasimama kwenda kule chumbani. Alikuwepo ila nikamuua. Alijibu hivyo bila kuogopa wala kupepesa macho. Nilijikuta nikirudi kukaa baada ya kusikia hivyo. Sauti yake ikajirudia mara tatu masikioni mwangu. Alikuwepo nikamuua. Alikuwepo nikamuua. Alikuwepo nikamuua. Nilijitahidi nikasimama tena, nilitembea kuelekea chumbani. Nilifikia kukaa kitandani nikajiuliza maswali kibao. Swali la msingi, kutakucha salama. Kwenye saa 6 usiku Mr. Dayo alikuja chumbani kwangu. Kwanza niseme nilipoingia kulala nilitaka kufunga mlango kwa funguo. Lakini nikagundua kwamba kitasa ni kibovu, yani hakifungi kwa funguo. Basi aliingia na kuwasha taa akaniamsha. Alikuwa uchi wa mnyama, hakuwa na nguo hata moja. Nilianza kumkumbuka baba shangazi na shangazi. Shuleni tulifundishwa methali moja inasema, zimwi likujualo halikukuli ukakwisha. Sasa shangazi na mumewe walikuwa mazimwi yaliyonijua. Yule Mr. Dayo ni zimwi lisilonijua, nini kingetokea? Hivi mimi nimekosea sehemu gani? Kuja daa au mbona baba na mama wote walikubali? Nilijiuliza maswali hayo. Basi nilianza kulia moyoni kabla ya usoni. Mr. Dayo akaniambia kukaa kama nilivyokaa mimi. Yaani nivue nguo zangu zote. Nilivua huku nikimwangalia kwa macho ya kuogopa. Akaniamuru nilale kifudifudi bila kukosa. Nilitii maana nilikumbuka ile kauli ya mke nilikuwa naye ila nikamuua. Mr. Dayo aliniingilia kinyume na maumbile bila ridhaa yangu, huku akinishurutisha kufurahia hata kama nilikuwa naumia. Wakati ananitenda hayo akasema, "We Sara, tangu siku ya kwanza na kuona sura yako, nilijua una nyota ya utajiri mkubwa, siwezi kukuacha." Basi Mr. Dayo alinitenda usiku kucha. Kila baada ya muda aliniingilia huku akisema tutapumzika asubuhi jua likianza kutoka. Ndivyo dawa zake zinavyotaka. Mungu mkubwa sana. Asubuhi alikwenda chooni akidai kwamba ameshikwa na tumbo la kuendesha. Nilipata nafasi, nilikimbilia chumbani. Nilichukua kila kilicho changu. Nikaondoka kukimbia kujiokoa na kifo nyumbani kwa Mr. Dayo. Nilitembea kwa maumivu makali sana kuelekea kusikojulikana. Mbele nilikutana na mama mmoja anakuja uelekeo wangu. Nikamsimamisha na kumgusia matatizo yangu. Nilimsimulia kidogo tu, akaniita nje ya duka moja ili nimsimulie vizuri. Nilimsimulia mikasa yangu yote huku nikilia machozi na kushikwa na kwikwi. Alinichukua hadi nyumbani kwake. Akamsimulia na mumewe. Namshukuru sana mumewe, alinipokea vizuri sana nyumbani kwake. Kesho yake tu alinikatia tiketi kurudi nyumbani kwetu Tanga. Ndani ya basi nilikuwa nikilia. Nililia kwa sababu nilikuwa siamini kama bado niko hai na sasa narudi kwetu. Nilimsimulia mama mazito na mabaya yote yaliyonikuta Dar es Salaam kwa wifi yake. Mama alilia sana, mwishowe akasema, "Mwanangu Sara, mimi namwachia Mungu ndiye atakayenilipia. Na wewe mwachie Mungu ndiye atakayekulipia." Na huo ndio mwisho wa mkasa wetu wa leo. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.